Waalikwa meza kuu, mabibi na mabwana, wazazi wa wahitimu wetu na wahitimu wenyewe, wafanyakazi wa hospitali ya Mtakatifu Yohana pamoja na wafanyakazi wa chuo chetu cha afya. Tumsifu Yesu Kristo. Awali nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mhashamu Baba Askofu kubali mwaliko wetu kuja kuungana nasi katika mahafali haya ya 25 katika chuo chetu cha afya Lugarawa. Niwapongeze wahitimu wetu wa chuo cha afya Lugarawa na niwashukuru pia wazazi na walezi kwa kutuamini tuwalelee watoto wenu na tuendelee kuwatunza kwa muda wa miaka 3. Niwaombe wazazi muendelee kutuletea, na wanafunzi ningeomba nyinyi mnaohitimu mkawe mabalozi wazuri huko mnakoenda. Mpaka sasa wanafunzi wetu wanaaminika sehemu ambazo wanafanyia kazi na wengi wanatuwakilisha vizuri. Tunaamini na ninyi mtatuwakilisha vizuri. Ndugu mgeni rasmi, kati ya changamoto ambazo tunazo mojawapo ni ulipaji wa watoto ada, kutokana na wazazi wengi kuwa na changamoto. Wenzangu mwaka wa tatu, mnajua kuna wengine si nikawaharibia mudi ya sikukuu. Basi wengine tarehe 25 hiyo wengine hapa tunaweza tukaharibiana mudi. Lakini ndugu mgeni rasmi, tuliwasiliana na watu wa benki ya CRDB, wao kuna package wanaiita ada loan au fees loan, kwamba mzazi kama hana muda wa kulipa, hana hela za kulipa wakati ule wa kulipa, basi anaweza akaongea na watu wa benki, wao wakalipa, afu wao wakaendelea kukatana huko huko kwa makubaliano maalum. Kwa hiyo niwaombe wazazi ambao mko hapa na pengine mna changamoto hiyo ya ada, niwaombe pia na wanafunzi ambao bado mnasoma hapa na mna changamoto hiyo ya ada, meneja wa CRDB au mjumbe wake atakuwepo hapa, basi ni vizuri mkamuona, muone namna gani mnaweza mkaingia hiyo ili kuweza basi kupunguza tatizo hili la ada kwenu na kwetu pia. Niombe sana hilo, tumeona kama ni sehemu ya kupunguza changamoto hii ya ada. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuwaomba wazazi, kama alivyosema mwingine, muendelee kutuletea watoto, muendelee kutuletea watoto ili tuendelee kuwalea vizuri. Lakini kwa namna pekee nipende kuchukua nafasi kushukuru uongozi wa hospitali ya Mtakatifu Yohana chini ya mkurugenzi wake Padre George Moyo kwa ushirikiano wanaotupa, kwa sababu sisi pia ni watoto wa mtu mmoja. Wanatusaidia sana katika malezi ya watoto hawa na hasa wanapofanya mazoezi katika hospitali hiyo. Nimshukuru pia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa pamoja na mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya pamoja na vituo vingine vya afya kwa ushirikiano wao wanaotupa tunapoenda huko kwa ajili ya mazoezi ya watoto hawa. Lakini bila kusahau hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, hospitali ya wilaya ya Kibena, Ikelu na hospitali nyingine zote ambazo watoto wetu huwa wanaenda kufanya mazoezi huko. Lakini pia nikushukuru Baba Askofu Kuna watoto ambao wanasomeshwa na jimbo hapa kutokana na changamoto ya ada na mazingira magumu, wengine ni yatima ambao basi wanasomeshwa kwa msaada wa jimbo, na wanapohitimu walau kwa mwaka mmoja wanafanya kazi katika taasisi zetu za jimbo za afya. Kwa hiyo nikushukuru kwa kutoa nafasi hiyo ambapo basi tunaweza tukawasaidia wengi, na kwa namna pekee tunafikiria wanaotoka mazingira ya wilaya ya Ludewa, hususan parokia ya Lugarawa ambapo chuo kipo, kusudi sionekane wanasoma wa Bukoba, Mwanza, Geita, alafu wa hapa hapa wanashindwa kusoma kwa sababu ya changamoto hizo za ada. Tunakuahidi Baba Mhashamu, Baba Askofu, tutaendelea kudumisha tunu za Kanisa Katoliki katika taasisi yetu, japo sasa hivi kutokana na wingi wa watoto na kuwa na hosteli chache, wengi wanakaa mtaani. Ni fursa kwa wanakijiji, lakini kimalezi inakuwa ni changamoto pia. Hamu yetu ni kuhakikisha kwamba wengi wanakaa, kwanza tunapata hosteli nyingi kusudi basi iwe rahisi kwa ajili ya malezi yao, kwa sababu wanapokaa nje ya hosteli kuwalea kidogo inakuwa ni changamoto. Basi nisiseme sana, niwaombe wanangu mnaoaga leo, basi mazuri mliyoyapata katika chuo chetu, na hasa sala, kwanza na sala kwa kila jambo, mkaendeleze huko mnakoenda. Hata kama pengine huku mlikuwa mkija kusali mnafanya kukimbizwa huko kwenye hosteli, lakini basi mfanye kama ni sehemu yenu kuanza kila jambo kwa sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Haya, tuongeze makofi mengi tena kwa mkurugenzi wetu.
Kama vile